Bako pale kushirika. Naambia danger. Walisema tu kwa kimbia washini. Na papa.
Ona batu gisi bako akimbia, ba M23 bako adaka ba jeunes huku Mabozi, ba jeunes bako abandonner quartier. Ona gisi ba jeunes banayalana kabisa, balisha kimbia quartier muzima.
Naam, habari za muda huu mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa chaneli yetu ya SAID TV Media. Matumaini yangu makubwa ni kwamba utakuwa muheri wa afya popote ambako endelea kutusikiliza vyema kupitia simu yako, lakini pia kupitia runinga yako. Ujambo na karibu kuambatana nasi katika habari zetu za siku ya leo. Nategemea kwamba utakuwa sambamba na sisi, lakini nakusihi kusubscribe chaneli yetu, kucomment, lakini pia kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu za kila saa na kila sekunde. Katika habari zetu za siku ya leo, msikilizaji, tutajielekeza moja kwa moja huko Bukavu ili tupate kujuza kile ambacho kiliendelea tarehe 18 Julai mwaka wa 2025. Hali ya usalama ni yenye kuchanganyikiwa huko Bukavu, mji mkuu wa jimbo ya Kivu ya Kusini, ambao kwa sasa unadhibitiwa na waasi wa M23. Asubuhi ya tarehe 18 Julai mwaka wa 2025 kumeibuka na hali tete maeneo mbalimbali ya huko Bukavu, ambako waasi wa M23 walianzisha msako wa nyumba kwa nyumba na kuanza kuteka vijana kwa malengo ambayo mpaka sasa hayajulikani. Lakini moja kati ya watu nasemea kwamba wanawateka vijana kwa kutaka kuwaunganisha na vikosi vya waasi wa M23 ili kujiandaa kupambana dhidi ya wazalendo. Hivyo vijana wengi waishimo ndani ya mji wa Bukavu wanataabika na kukimbia maeneo ambayo mpaka sasa haijulikani, hali ambayo inapelekea wasiwasi miongoni mwa jamii, lakini pia familia nyingi ambazo zinaachwa na vijana wao. Pia kuna baadhi ya vijana ambao wameshikwa katika majira ya asubuhi na kupelekwa mpaka sasa haijulikani ni wapi ambako walipopelekwa na waasi wa M23. SAID TV Media tumezungumza na mmoja kati ya kijana wa Bukavu ambaye hakutaka jina lake litajwe. Kwa huzuni ameeleza hali halisi ya kile ambacho inaendelea huko Bukavu mpaka sasa.
Oh, vraiment mu ville ya Bukavu leo ilikuwa masubuhi kuanzia ma 4 heures ku niveau ya Panzi, Kasie huku ngambo ya Katintima kote kulizungurukwa na basoda ya M23 be balikuwa banakamata ba jeune batu kujua bali babeba parce que tulikia ona banabeba plus de bo bisi moya kabambi ya sa 80 personnes iliala bo na batu sa bali batosha kule balikia banayaza batu mule mbisi yabo na banaisécuriser na gari saba ya basoda na kwa balipelekwa hatukupayua na tuko na ngo ma résultats tujue bale babwana bali babeba wapi, paske batu balibeba ni batu ya mingi sana, na balikuwa njo nafungulisha milango kusema hodi, banafungulisha banatwala banapenda pale auta batu yako banenda ku niveau gani. Et c'est pourquoi batu ya trop donc bali disparaître ku niveau ya Panzi maile makaa ya kuanza kubabeba na kuko balikimbia ta mpaka saa hii balianza kimbia maquartier parce que maquartier zilikuwa za boga, so najikuta quartier yenu njo balivamia balikia twala omba jeni, unasikia we peke roho na kuambia kie usilale pale juu unakuta kusha kwa risque kwa balibeba benzako utabakia pale uko nafanya nini? Bagarçons be balikimbia Bukavu ku niveau ya Panzi hatukuyako balienda paske ilikuwa ni hatua ya kukimbia moto, hawezi kimbia masasi wala ukimbiwe kubebwa kwenye auiwe kisha ubakie uko unajiuliza utenda ya beaucoup ba mingi betulisikia mu mavideo sasa balikuwa najifilmer, twende Mruzizi, twende sijue wapi, we twende Nyangezi, twende Nyantende, twende wapi. Mais je suis ku niveau ya Nyantende kulisikilika marisasi za trop donc guerre ilikuwa tu trop ku niveau ya Nyantende leo. Ba M23 balienda kuchoma nyumba za bazalendo ku niveau ya Chivanga, ku niveau ya huku ngambo ya Nyantende, fasi ya mingi kufasi tatu atako balichoma makao ya banani ya bazalendo. Na mwaiswari hapa Mubeke mko wasiwasi ku ba jeune.
Kutembea hautatembea kila fasi paske mawasiwasi ziko za mingi, basi ukasikia banazola wenzako, sikie tembea mbaya bakuzole, njo vile.
Bali na kijana huyo kutoka kwa Bukavu, kuna mwanga mwingine mmoja ambaye amebahatika kuponyoka mikononi mwa waasi wa M23 na ametoa ushuhuda na kueleza mwanzo mwisho kile ambacho kilimkuta, lakini kile ambacho waasi wa M23 waliweza kuwasurutisha vijana waliowashika.
Asubuhi nilamuka mwangu nalaga watoto na madamu, nikabambia kwamba nenda mkazi. Kufika musantre Kasie nikakutana bale baswandiza balikia tugomboa mubalabala banayala, wakanikamata, nilikuwa victime mu kalimatiwa leo na bengine, kila jeune mwenye alipita wala papa walikuwa namkamata. Sasa zilifika uzambiro ya never mwe, wakasema kwamba kuko bakuwa batakuya, lakini kila mtu masambo yake ndio itamtetea. Mwenye masambo yake itabeba itaenda kinyume na swali zabo batamubeba. Sasa walitubeba msururu kila mmoja, tukafika kwenye kwa pembeni ya kwa chef Kashosho, tukakutana kabisa ikusawa pale njo kwenye bali baumbi yake bale bakahoko. Alors pale nyuma pale wakafanya meeting, wakasema ya kwamba aseme ndugu yenu Folk Michael na badanganya ya kwamba tutaenda, hatutaendaka tena fasi. Dede kila jeune mwenye anajisikia ajiandikishe mwarume, na mwenye hatajiandikisha tusimuonake tena inje usiku wala mchapombe. Kama haiko vile, tukikuona usiku wala mchapombe tutakubeba wala tunakuua. Na kila mtu mtakutanaka munjia akitukimbia, maana yake ule ni adui, tunapashwa muua. Na pale pale wakaonesha cinq armes zenye waliramase ku batu mu manyumba, wakasema ya kwamba President Tshisekedi ndio mwalenda na kaulia ba mwizi maarmes mu mwingine, njo vile.
Eske hakuna manyumba zenye baliingiamo kusema swate kutosha wanaume huko ma?
Ndio huko manyumba za mingi dairi ilikuwa msako, kila nyumba waliingia nao mwanaume kukutana kukitanda walikulamusha na ba jeune garçon bote, maana ilikuwa vrai msako, ilikuwa victime wa wale wenye walibebewa mazima mimi walinikuta mu njia kuko be balishana mu magari bakababeba, ni wengine bakabaachilia bakarudia kwa manyumba zao. Njo vile, ndio maana unanikuta hapa sasa kama na hii ni kwa neema ya Mungu ndio tulitoka kule, hatukujua objectif yao ilikuwa objectif gani. Njo vile.
Sawa, asante na pole sana. Basi ni kupitia mikono ya Mungu na zaidi wa vijana wajikaze tu, wawaze gisi ya kugérer hii situation.
Ndio.
Peuple inajilibérer kayo yenyewe.
Maile kadri tulikuwa tunajiuliza gouvernement yetu iko nawaza namna gani kufuatana na hii situation, watu wanasumbuka, makazi haziendelee, ma insécurité kila leo. Ile question kabisa inahusu wakubwa ya nchi, hatujue wakubwa wawili malgré tuko mu rébellion, ni mkubwa ni mmoja tu, ni Felix Tshisekedi, njo vile.
Aya, habari kuhusu Nyantende zinasemaje basi?
Ndio habari kuhusu Nyantende, ilisikia situation gisi ilikuwa, bamwizi balipie mu manyumba za watu na wale bakahoko balifika kule bakapita pita mu manyumba na kuko wengine walipoteza maisha mwa ile cadre ya vile wanakususpecter na njoo balikufa. Mpaka leo Nyantende batu yote presque basha kimbia. Maana kupita mwa Nyantende unakutana mtu mumoya, unatembea à peu près 100 mètres haukute mwingine mtu. Maboutique zinafungiwa, hakuna hata kwenye unaweza uzia hata wenye kwa barabara. Njo vile.
C'est pour dire que watu balikimbia ile entité.
Batu yote kabisa walikimbia ile entité. Kama bako naonekana mumoya mwingine saa hii ni kuchungulia situation iko namna gani. Njo vile.
Asante.
Asante sana.
Na tukiachana na taarifa hizo kutoka huko Bukavu, sasa tujielekeze huko Walungu ambako kiongozi wa vikosi vya wazalendo vinavyoongozwa naye Kamanda William Amuri Yakutumba huko Walungu atoa mwito kwa wazalendo wote kutokuwa na tamaa ya pesa, pia kuwaomba wazalendo kupambana kwa malengo ya kizalendo, wala si tamaa ya pesa wala kusumbua raia na mali yao, kwa sababu kuna baadhi ya wazalendo bandia ambao wanajivisha ngozi ya wazalendo, kumbe si wazalendo. Kazi inakuwa ni kusumbua raia na mali zao. Kiongozi wa vikosi vya wazalendo uko Walungu, msikilize.
Mwenye iko naongea hapa ni mkuu kiongozi wa wazalendo mu CNPSC ya mzee William Yakutumba. Naangalia kote za Walungu na Kabare. Nikisema vile bamingi watakuwa wanasikia ni nani mweko nasema. Siisemi kwa siri, lakini naisema wazi. Ndugu zangu, makuta haina mwisho, maisha haitafutiwi vile mko nataka kuitafuta. Ndio message ya kwanza ya kubambia, makuta ya kumwanga damu ya watu haiko makuta ya mzuri, ni makosa sana kabisa. Mujifunze tena ile upya. Unaweza wazia utapata makuta, kumbe kesho ile makuta itapita kudamu ya mtoto wa dada yako ama ipite kudamu ya mtoto wa mdogo yako. Sasa mimi nabaambia hivi watu ya kwetu, surtout Mumosho, Mudusa, Chibanda na Walungu na Kabare en general, naisemea hivi, kila mwenye iko najifanya kusema yeye ni mzalendo kusudi aibishe jina ya uzalendo, atakuwa anajidanganya sana, atakuwa anafanya makosa juu tushajua michezo ya mko nafanya, mnaorganize mabwizi. Baada ya kuorganize mabwizi kisha mnageuka mnasema ni bazalendo balikuya iba. Tushajua watu biko nafanya ile mamichezo, tunaijua sana, na baada ya pale tutatafutana na wale watu kwa kutaka kuzaraulisha ile jina. Kitu ya pili, hakuna mzalendo mwenye anaikala kumugini hii wakati ya vita. Hatujui yule mzalendo. Mtu yeyote mwe mtakutana anasema yeye ni mzalendo na iko kumugini, tunaambia ba chef de groupement, ba chef de localité, ba nyumba kumi, société civile, kila mtu mwenye mnasikia anajisema yeye ni mzalendo na haiko kubazalendo, iko mugini, mnamuonaka kila siku afanyake kitu chochote na mnamuachilia na hamutatuambia, kisha kesho anafanya magave, mnageuza kujina ya bazalendo. Kweli mtakuwa mnatukosea sana. Ule mtu kwenye mtamkamata kama hajiprésente kubazalendo, muwie kwenye mtauia juu ya hatumjue. Hatutaki mtu mweko napenda kuzaraulisha hii jina yetu ya uzalendo. Tulijitoa, hatukutumwa na mtu, hatukuambiliwa na mtu, hatukupokezwa na mtu. Ndio kwa maana tunaambia sana sana batu ya kwetu et surtout batu ya Nyantende. Tunajua batu bamoya be banafanya mabujanja ya bwizi kusudi banyanyase bumakuta bwa M23, babaoneshe kama batabaonesha fasi ya bataikala. Mnajidanganya juu mnafanya mna créer vita ya kila sana kila dakika yenye haitaisha pale, na mtu mwatajidanganya aseme kuleta M23 pale njo kuleta amani, anakosea. Juu sasa pale mna créer risasi ya saa yote ya kila sana kila dakika, juu kwenye tutakutanana nabo risasi inalia, na ile risasi kwenye itapita haitafata M23 tu, haitafata mzalendo tu, itafata na wewe population. Ndio kwa maana mimi nabaambia hivi, bale batu batatafutika bote balifanya maafa kote za Nyantende, tuko natafutisha bale batu, tuko na batafuta. Na kama uko mwenye nasikia hii message na ni mtu wa M23, abambie kama nasie tuko natafuta bale batu balifanya ile maafa, juu ile maafa haiko bazalendo ndio balifanya. Na kama kuko mzalendo mweko ndani ya bale batu, manake mtamuona kubalabala asubuhi, mtakia lamuka asubuhi mnakuta maiti yake kubalabala, juu mzalendo haiko bwizi, na hatutaki bwizi kati ya wazalendo. Ndio nasema vile, na kwa bale batu bebiko na zunguruka na bale batu mamigini kwenda naonesha manyumba ya bashefu hii mafamie za batu balienda kwa wazalendo, tunajua ile majina yote na tuko na baona mchana bayana gisi biko natembea nabo. Asante sana ndugu zangu, hii message ipite kila fasi. Mzalendo mwenye anajua kama yeye ni mzalendo, iko kutere, iko kushamba ya vita, iko napigana vita. Hapana mzalendo wa mugini ule yeyote hatumjui, ni mwizi mwenye mtakutana anasema yeye ni mzalendo na haiko kukazi, ni mwizi, mkamatie mbali kabisa. Msiulize hata kuuliza kama yeye anajijua ni mzalendo, aende kwenye wenzake bako juu beko fasi moya.
Maki ule njo mweko napenda achonganishe batu yote même na ngambo ya M23 na ngambo ya bazalendo, juu wakati wanafanya vile, sie bote tunakuwa na ile insécurité. Si tulijitoa juu ya ile population ha? Na bengine wanaweza kuwa wanatujua mzuri kama hatuwezi fanya ile kazi juu ya kutafuta maisha, juu hakuna mbo mtu hakwake na kitu, lakini hatukuwake bezi, hatugombanake, hatufanyake chochote, ni uchungu wa nchi yetu. Asante sana. Kama utajitafuta kimaisha, unaenda kwa M23, tumika mzuri, usitumike majina ya watu, usitumike kudamu za watu. Na kama uko mzalendo, tumika kazi yako kwa uzalendo, usikuwe naenda sumbua population. Maana tunakatala Mumosho, Mudusa, Kabare, Walungu, hakuna mzalendo mwana ikala kwake kisha aseme ni mzalendo. Mzalendo ni kutere afanye kazi.
Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, natoa shukrani za dhati kwako wewe ambao uko nasi katika habari zetu za asubuhi, mchana na jioni. Lakini nakusihi, ikiwa ni mara yako ya kwanza kupitia chaneli yetu, hakikisha na subscribe na comment, lakini pia kushare ili uendelee kupata habari zetu za kila saa na kila sekunde. Hii ni SAID TV Media na mimi ni mtangazaji wako Ramsehi Ramadhani. Tupo mashariki mwa DRC, Australia, Uganda na Tanzania. Asante kwa muda wako. Tukutane tena katika habari zetu za hapo baadaye.